Na huku takwimu zikiendelea kuashiria ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wanaoenda shule katika kaunti ya Homabay, viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake Gladys Wanga sasa wameanza vikao mbalimbali kuelimisha wasichana. Mwanahabari wetu James Latano anatuarifu zaidi.
Takwimu zinaonyesha kwamba watoto wa kike wanaendelea kupata mimba za mapema ambayo kwa sasa kaunti hii iko na kibarua ya kuidhibiti. Viongozi kutoka eneo hili wakiongozwa na wakilishi wa wanawake Bi Gladys Wanga kwa sasa wananyosha kidole cha lawama kwa wazazi ambao sio tu kuzembea kufundisha watoto wao maadili mema, lakini pia kuwaweka kwenye madawa za kupanga uzazi wakiwa bado wachanga.
This disease of young school girls getting pregnant is getting out of hand. So we need to now work on this to ensure that this has to stop. The issue of encouraging young girls to use the pill or to use family planning is not here at all. But education must be given to girls.
Huku idara ya bodaboda ikilaumiwa pakubwa kwa kuwa ndio mwanzo na chanzo cha mimba za mapema katika kaunti ya Homabay. Washikadau na viongozi kwa sasa wanaamini kuongea na wanafunzi itakuwa ni mojawapo wa njia ambayo itawasaidia na kuwaelimisha dhidi ya mimba za mapema.
Bad content destroys good morals, and that's very important that we have real conversations so that our children can consume content intelligently and responsibly.
We are talking to our girls as plainly as it gets about their sex and sexuality and reproductive health so that we can be able to deal with the issue of teenage pregnancies.
Viongozi na washikadau katika kaunti ya Homabay kwa sasa wanaamini kuongea na wasichana ni mojawapo wa mbinu ambazo zitatumika kupunguza mimba za mapema katika kaunti ya Homabay. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii, naitwa James Latano.